Mtazamaji wa Bona TV, bado tunaendelea kukusanyia baadhi ya mastaa ama wasanii waliokusanyika leo katika kumpumzisha ndugu yetu Shamsa Tale. Na hapa nipo na Z Anto, ni msanii mkongwe sana wa muda mrefu ambaye nafikiri mwenyewe ataweza kuelezea ni jinsi gani alikuwa akimfahamu marehemu mke wa Bosi Tale. Z Anto, mambo vipi?
Nashukuru niko poa sana.
Mzima kabisa.
Alhamdulillah.
Za kupotea?
Heri kabisa.
Nafikiri unamfahamu marehemu kwa muda mrefu sana, kwa sababu nakumbuka kipindi hicho ulipokuwa upo Tip Top ulikuwa unamfahamu muda mrefu kabla hata hajawa bosi, na naamini kuna mastaa wengi sana ambao sasa hivi wamechipukia, lakini wamekukuta wewe tayari ukiwa unamfahamu. Labda kwa ufupi unaweza kumzungumziaje marehemu? Kwako ni alikuwaje?
Kwangu na ama kwa watoto wote wa Tip Top, jinsi tulivyokuwa tunaishi naye, maximum sisi tumeishi naye vizuri. Kwa mfano mimi nimemfahamu tangu yuko shule.
Ndio.
Sawa, mpaka wanafunga ndoa na Babu Tale nafahamu vizuri, na nakumbuka mara yangu ya kwanza kukutana naye ilikuwa Babu Tale kuna zawadi alikuwa ameichukua kipindi kama ameazima gari ya kaka yake marehemu Abdu Bonge. Tukawa tumeenda chuo kwa ajili ya kumpelekea zawadi. Akampelekea zawadi, ndio mara yangu ya kwanza namuona marehemu Shamsa. Baada pale akasikilishwa kazi zangu, yani baada ya kusikilishwa kazi zangu, yani yeye ndio mtu wa kwanza kuzipoint, akasema katika hizi nyimbo jinsi zilivyo, kama zikitoka basi nyimbo ya kwanza itoke nyimbo hii ni nzuri sana. Na pia hata Tale pia akasimamia hapo, kwa sababu Tale anaamini zaidi, alikuwa anaamini sana mawazo ya nani ya mkewe katika pia upande wa kazi. Kwa aina ya maisha ambayo sisi tumeishi naye, maximum mimi binafsi ilikuwa ananichukulia kama mtoto wake, afu kama mtoto mdogo, kwa sababu ilikuwa hata hivi kipindi hapa mimi mwaka huu pia nimekutana naye, na mara ya mwisho nakutana naye kwa sababu nilikuwa tumepoteana muda mrefu, alinichukua akanilaza kifuani kwake, mwanangu, kwa nini umenikimbia sana, mbona huonekani, mbona hivi? Na mara nyingi tulikuwa tukikutana ni hivyo hivyo. Maisha haya yalikuwa yanaendelea tangu kipindi niko Tip Top, tulikuwa tunaishi hivi.
Labda kabla ya umauti kumkuta Shamsa, labda ulikuwa unafahamu taarifa zake za kwamba anaumwa na ulipata nafasi ama fursa ya kwenda kumwangalia akiwa hospitali?
Hapana, hapana. Tale sisi tulikuwa tunaongea mambo mengine tofauti, na bahati mbaya sikupata taarifa za ugonjwa mpaka nakuja kupata taarifa za kifo. Hili sikulifahamu. Na nakumbuka mara ya mwisho kukutana ilikuwa ni kabla ya kipindi, kabla corona bado haijachanganya kwa kiasi hiki, kwa sababu ilikuwa naenda kwa Tale namtembelea, tunaongea mambo yetu, tuna vitu ambavyo tunapanga design kama hizo. Na nakumbuka mara ya mwisho pia nimekutana na Shamsa, yeye ndio katupikia chakula, tumekula, tumeenjoy, katutembeza pale home kwake. Mwisho siku nakuja kusikia tu bwana ghafla amefariki. Taarifa za ugonjwa kuja kuzipata siku ya msiba niko pale.
Pole sana na msiba. Huyu ni Z Anto, msanii wa kitambo na ni mkongwe sana ambaye ametamba na kibao chake cha Binti Kiziwi.
Nashukuru sana.
Pole kwa msiba na asante kwa kuungana nasi.
Shukrani sana.
Asante.